Nimesema mwanamke ambaye anaongea pointi tu na aongei pumba nyingi ana matatizo ya kiakili. Ukimwona mwanamke ambaye anaongea pointi tu, anachuja ya kuongea, kila siku anaongea mambo mazuri tu na aongei pumba, huyo ana matatizo ya akili. Lakini yule ambaye haongei, anahifadhi maneno na yale maneno yanakuwa sumu, yanatengeneza frustration, yanatengeneza maumivu ya kichwa, yanabadilisha mzunguko wa siku zake, yanabadilisha hisia zake, anamchukia mtu bila sababu, anakuwa hapendi watu bila sababu. Hizo zote ni matatizo ya kihisia. Wakati mwingine kichwa kinamuuma kila wakati, kichwa ambacho hakisikii dawa. Hayo yote ni matatizo ya kihisia. Mwanamke akishaongea kuna vitu vingi sana kama sumu nyingi zinatoka katika mwili wake. She releases a lot of tensions. Anabaki kuwa vizuri. Mwanamke anapopata nafasi ya kusikilizwa inasaidia kurekebisha akili ya mwanamke na kumfanya akae sawa. Mwanamke anayepata nafasi ya kusikilizwa inasaidia kumfanya mwanamke akae, akili yake ikae sawa. Sasa wababa ambao mko busy na ministry kiasi kwamba hauna muda wa kuspendi kwa mke wako, unaharibu akili ya mkeo. Wababa ambao mko busy na biashara, hasa hao huko, sababu nyinyi watumishi, wewe naongea na hao huko, nyinyi wafanya biashara, mko busy kwenye biashara huko, mko busy na kazi, unatoka ofisini, unafika nyumbani, unafika na kompyuta tena, unawasha kompyuta. Mkeo akija pale, bwana ondoka huko bwana, unioni na kazi hapa jamani. Mama fulani, mbona unaleta makwazo? Umeona kabisa nimekaa hapa na kazi, alafu unajisogeza sogeza nini? Unasababisha matatizo ya akili kwa mkeo.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Lakini wengine wanafanya huduma na kutumia muda mwingi kwenye huduma kuliko Mungu mwenyewe. Wanafanya kazi ya Mungu sana na kutumia muda mwingi kwenye kazi ya Mungu kuliko Mungu mwenyewe. They work for God, but they don't have time to spend with God. Luka sura ya 10 mstari wa 40 na 42 hadi 42. Luka sura ya 10 mstari wa 40 hadi ule wa 42. Luka 10 mstari wa 40 hadi 42. Maandiko anasema, lakini Martha alikuwa akihangaika. Hebu sema akihangaika, kwa sababu nataka ulinoti hilo neno. Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Mstari 41, Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka. Sema unasumbuka. Unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema. Kuna tofauti ya kufanya kazi ya Mungu na kuhangaika na kazi ya Mungu. Unaweza ukawa busy sana kwenye kazi ya Mungu, lakini Mungu kila akikuangalia hakuoni kama unafanya kazi yake. Anakuona kama mtu unayehangaika. Wewe ukiulizwa unasema vipi? Sasa natumika bwana. Natumika maisha yangu yote, muda wangu mwingi natumika. Na Mungu kila akikuangalia anasema huyu mbona hatumiki?
Mbona kaacha kutumika, mbona anahangaika? Yesu hakuita zile huduma za Martha kama utumishi. Yesu aliita mahangaiko. Yesu hakuita zile huduma za Martha kama utumishi, kama huduma. Aliita masumbufu. Neno la kwanza Yesu aliitumia akasema unahangaika. Neno la pili Yesu aliitumia akasema unasumbuka. Mtu anayesumbuka hatumiki. Mtu anayehangaika hatumiki. Kwa maana ya kwamba unaweza ukawa bize kukimbizana na kazi ya Mungu, ukisahau tu kutumia muda na huyo Mungu ambaye unaifanya kazi yake kwa muda mrefu, hapo haufanyi kazi yake tena, hautumiki, bali unahangaika, unasumbuka. Kwa hiyo Mungu kila akikuangalia, there is nothing, yani hakuna count yoyote, kwa sababu umemaliza mwaka bize bize, Mtwara, Mwanza, Shinyanga, Kagera, Tabora, Lindi, bize kila siku, ratiba imejaa, lakini hamna utumishi ndani yake hapo. Ni masumbufu, ni mahangaiko mbele za Mungu, kwa sababu hujakuwa na discipline ya kutumia muda na Mungu. Wewe kila siku uko bize kufanya kazi ya Mungu badala ya kutulia kusikia Mungu anasema nini na wewe. Watumishi wengi ukimwona amekaa anasoma Biblia, ni ujumbe anatafuta. Naenda kuhubiri wapi? Morogoro. Natakiwa niandae neno, ndio atatulia. Sio kuilisha roho yake, ni kuwaandalia chakula wengine. Hapo yeye hajala bado. Hakuna tofauti na mpishi ambaye anapika chakula kwa watu wengine, ye mwenyewe hali. Ndio walivyo watumishi. They cook for others but they don't eat. Kwa hiyo moja ya kitu kinachofanya watumishi wengi kurudi nyuma ni hiko. Lakini pia kitu kingine kinachofanya mke wa mtumishi atulie, maana hapa tunazungumzia changamoto za ndoa ya mtumishi, na niko kwenye kipengele kinachozungumza kufanya kazi ya Mungu sana na kusahau ndoa yako, kuipenda kazi ya Mungu na ukasahau ndoa yako. Moja ya changamoto za mke wa mtumishi, watumishi wengi wako bize, na kwa sababu wako bize hawana muda wa kuspendi na wake zao. They have no time to spend with their spouse. Mume anapokuwa bize sana na huduma kiasi cha kukosa muda wa kumsikiliza mke wake, anasababisha mkewe apate matatizo mengi ya kihisia. Mke wa mtumishi ambaye hasikilizwi atapata matatizo ya kihisia na haitakuwa pepo. Atapata matatizo ya kiakili na haitakuwa pepo. Itakuwa tu ni matatizo ya akili. Tunao mama wachungaji wengi wana matatizo ya akili, na hayo matatizo yameletwa na nani? Na mume, kwa kutospendi muda. Kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanamke, amemuumba mwanamke kwamba unajua gari hii ina mafuta, na yale mafuta gari inapotembea kuna mafuta huwa yanachomwa, yanaunguzwa, na yale mafuta yanapounguzwa ndio gari inatembea, kuna tengeneza moshi ambao sasa ni uchafu hauhitajiki kwenye gari. Sasa mtengeneza gari amejua kabisa mafuta yanapounguzwa yanatengeneza moshi ambao ni sumu na inatakiwa itoke, haiwezi kukaa ndani ya gari. Ndio maana imewekewa bomba la kutoa moshi, ndio gari inapata kasi ya kwenda mbele. Sasa kwa mwanamke, ili hisia zake ziweze kukaa vizuri, anataka vitu viwili vikubwa. Anatakiwa aongee sana, na jambo la pili asikilizwe sana, ndio hisia zake ziweze kurudi vizuri. Kwa hiyo mwanamke akishaongea, mwanamke ambaye haongei atapata hizo shida, hajapewa nafasi ya kuongea. Na kuna wale ambao hata wakipewa nafasi ya kuongea Hawaongei sana. Wako wengine wanajiita wasomi, wako wengine hawataki waonekane kama wanawake. Wanawake wengine wanavyosema wanawake bwana wanaongea sana. Kwa hiyo wako watu ambao hawatakagi kuongea. Na kwenye kitabu hicho nimeandika, nafikiri moja ya pointi hapo utaiona. Nimesema mwanamke ambaye anaongea pointi tu na aongei pumba nyingi ana matatizo ya kiakili. Ukimwona mwanamke ambaye anaongea pointi tu, anachuja ya kuongea kila siku, anaongea mambo mazuri tu na aongei pumba, huyo ana matatizo ya akili. Mwanamke ambaye ni mzima akilini, katika maneno anayoyaongea yanatakiwa pumba ziwe nyingi, pointi ziwe chache. Huyo ndio mwanamke aliyekamilika. Ndio kama lile gari, moshi wa uchafu mwingi unatoka, inafanya gari inapata spidi. Lakini yule ambaye haongei, anahifadhi maneno, na yale maneno yanakuwa sumu, yanatengeneza frustration, yanatengeneza maumivu ya kichwa, yanabadilisha mzunguko wa siku zake, yanabadilisha hisia zake. Anamchukia mtu bila sababu, anakuwa hapendi watu bila sababu. Hizo zote ni matatizo ya kihisia. Wakati mwingine kichwa kinamuuma kila wakati, kichwa ambacho hakisikii dawa. Hayo yote ni matatizo ya kihisia. Mwanamke akishaongea kuna vitu vingi sana kama sumu nyingi zinatoka katika mwili wake. She releases a lot of tensions. Anabaki kuwa vizuri. Mwanamke anapopata nafasi ya kusikilizwa inasaidia kurekebisha akili ya mwanamke na kumfanya akae sawa. Mwanamke anayepata nafasi ya kusikilizwa inasaidia kumfanya mwanamke akae, akili yake ikae sawa. Sasa wababa ambao mko busy na ministry kiasi kwamba hauna muda wa kuspendi kwa mke wako, unaharibu akili ya mkeo. Wababa ambao mko busy na biashara, hasa hao huko, sababu nyinyi watumishi, wewe niongee na hao huko. Nyinyi wafanya biashara, mko busy kwenye biashara huko, mko busy na kazi, unatoka ofisini, unafika nyumbani, unafika na kompyuta tena, unawasha kompyuta. Mkeo akija pale, bwana ondoka huko bwana, unioni na kazi hapa jamani. Mama fulani, mbona unaleta makwazo? Umeona kabisa nimekaa hapa na kazi, alafu unajisogeza sogeza nini? Unasababisha matatizo ya akili kwa mkeo. Kwa sababu mwanamke ili awe vizuri lazima aongee, na aongee sana. Aongee kiasi kwamba kwa sababu yako mengi, asilimia kubwa ya hayo maneno sio pointi, ni pumba pumba tu, lakini zikitoka zinamwacha akiwa huru. Shida ya wanaume wenyewe hawatakage haya mapumba, wanatakaga point. Eleza kwa kifupi, summary. Summary tu, kitu kieleweke basi, usizunguke zunguke nyingi. Lakini kwa mwanamke ili awe vizuri lazima azunguke, lazima ajieleze, lazima atiririke. Na katika kutiririka huko ndo sasa unakuta anaongea vitu ambavyo they don't make sense. Kwa mtu aliyechoka, ametoka safari, ametoka kwenye huduma, ametoka kwenye nini, anahitaji time ya kupumzika. Wewe unaanza kumwambia basi nani baba ni nani? Nani ulivyokuwa huko, ulivyokuwa safari? Basi nakwambia nilikuwa naenda kanisani. Sasa nilipokuwa napita hivi, nikakutana na kijana mmoja. Yaani kijana mmoja ukimwangalia, yaani sio kijana sana wala sio mzee sana. Sasa wewe una pay attention, unafikiri kwamba sasa hapo kuna nini anataka kusema hapo. Basi kijana akawa anapita. Sasa akawa anapita, nikaona mara moja limfuko likawa linapeperuka hivi. Yule kijana akalifanya hivi. Mimi nikasema jamani, huyu kijana aogope kufanya hivi, sanaweza hata akajikwaa kwenye jiwe hapa anavyofanya hivi mguu wake. Basi na yeye anaendelea tu anafanya hivi, mara tu anafanya hivi. Basi mimi nikabaki na mwangalia, nikasema jamani, hawa watu hawa matatizo mengine wanajisababisha wenyewe. Sasa huu mfuko anaufuata mpaka kule, ikitokea anajikwaa anavyoendelea tu kufanya hivi, kufanya hivi. Basi nikasema jamani, watu hawa Mungu tu awasaidie. Sasa mtu aliyechoka ametoka kwenye safari, ametoka kwenye huduma, Hebu tuseme jamani ukweli sasa. Tuseme ukweli. Story kama hii, wamama jamani niwaulize. Hii kweli ina umuhimu ya kuisema hii? Kwamba ulipokuwa haupo, ili tukio, hili ni moja ya tukio mama kalihifadhi. Kwa wanaume ni upuuzi, lakini kwa wanawake ni uponyaji. Akisema hivyo tension zinaisha. Akija na maneno maneno yote ya kwenye vikoba, huyu mara fulani nakwambia kachelewesha pale hela, mara sijui tukaja tukafungiwa mlango, mara sijui nani, mwenyekiti akaanza kusema jamani, nani ambaye hajalipa? Akaanzia kwa Mama Sauda kule. Mama Sauda akasema, mimi bwana mtoto wangu alikuwa hospitali, sasa jana ndo maana nikashindwa kuja. Mara mwingine akamuuliza, kwani alikuwa hospitali mtoto alikuwa anaumwa nini? Basi Mama Sauda ndo akawa anasema, mtoto alikuwa tu anacheza pale chini, sasa sijui akawa ameokota kimjiti kwenye kifuu pale, sijui akawa amekula kipolo kile. Basi mtoto mara asikia akaanza kuumwa. Ndo akamchukua akampeleka pale. Kumbe ilikuwa tu ni malaria, hata sio typhoid. Lakini sasa mbona alikuwa anaharisha? Sasa kinachoshangaza pale, mbona alikuwa anaharisha? Basi mara kuisha kukaacha, sijui baada ya siku ngapi tena akaanza kutapika. Sasa Mama Sauda akasema, jamani, hii inabidi niende kwa Mama Ashura nimuulize kama ana Panado. Sasa Mama Ashura naye akasema, jamani, Panado ya nini kwenye kitu kama tumbo? Mtu kalini kualisha mtu akapewa Panado? Basi Mama Ashura akamwambia, hapana, kwa nini usiende kwa Mama Selemani ukamuulize, labda mtoto ana njaa. Hebu angalia hizi story zote hizi. Anaelezwa mume. Anaelezwa mume hapa. Hizi zina umuhimu gani kwa mume hizi? Mume hata Mama Sauda hamjui. Lakini kwa mwanamke ili akae vizuri hatakiwi kutoa summary. Anatakiwa mzigo kama ulivyo. Yaani kama ulivyo, copy and paste. Bila edit. Ndio unamwona mama siku zote ana furaha. Unaona mama siku zote yuko vizuri, amepewa nafasi. Naomba niongee na wanaume, hasa watumishi wa Mungu. Wapeni wake zenu nafasi ya kumwaga pumba zote. Usimkatishe. Usimkatishe wala usimkatalie kabisa, mwachie nafasi. Mara nyingi naonaga mke wangu, unakuta mimi mwenyewe nimemsimulia story, nikamwelezea ilivyokuwa, nikamwelezea, nikamwelezea. Sasa siku zimepita na kashaongea yameisha, nimemsikiliza mpaka yameisha. Sasa anaanza kutafutiza story, anagundua kuna story naweza nikawa sijui. Basi unakuta anaanza kunihadisia, ananihadisia story ambayo ni mimi mwenyewe ndio nilimhadisiaga, lakini huwa simwambii hiyo, mbona nikwambia mimi. Akianza kunihadisia na pay attention, naambia we, ehe, ikawaje? Anaeleza, anasema we, nashangaa kabisa, ha, we. Sasa unajua akili huwa ina uwezo wa kuretrieve memory, huwa inajirulisha nyuma. Baadaye wakati anavyoendelea kuongea, memory inaanza kumhoji, hivi story niliitoaga wapi? Hii story alinihadisiaga nani? Wakati wananihadisia huko ana process. Alafu katikati ya story utasikia, hebu ngoja kwanza. Hivi sio wewe kweli ulinihadisiaga hii story? Alafu namwambia, ni mimi. Sasa mbona unanisikiliza tu, unaniitikia muda wote? Kwa sababu najua inabidi haya maneno yote yatoke aweze kuwa sawa emotionally. Wanaume, naomba mlishike hilo. Ni la muhimu sana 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 sana. Mwanamke ambaye haongei sana, mwanamke ambaye haongei, anaongea pointi tu, haongei pumba, ana matatizo mengi, hata kama awe msomi namna gani, hata kama awe mfanyabiashara mkubwa namna gani, ana matatizo ya kihisia. Ataleta shida kwenye ndoa, kutakuwa na masumbufu, amani itapotea kwenye ndoa yake kwa sababu ya matatizo ya kihisia. Haijalishi elimu, biashara wala nini.
Unatakiwa umwachie mkeo nafasi ya kuongea. Kwa hiyo watumishi, ponyeni ndoa zenu kwa kuwapa muda wa kuwasikiliza wake zenu waongee mpaka package ziishe, bila kuona kwamba ni maneno ya kipuuzi. Mungu hawezi kukubariki kwa kazi kubwa unayoifanya kwake wakati mkeo anaendelea kunungunika na kulalamika. Mkeo hana matumizi. Mungu hawezi kukubariki. Na hiyo ni sababu kubwa watumishi wengi, moja ya kikwazo cha Mungu kuwapa baraka zake ni familia zao. Familia zinalia, familia zinateseka kwa sababu mtumishi hajachukua majukumu yake. Ndio unaona huduma zina stuck. Yeye mwenyewe ana stuck, huduma zina stuck, miaka nenda rudi, huduma zimekwama pale pale. Watoto pia wanaweza kutoa laana kwa wazazi ambao Mungu amewaamini, amewathamini, amewapa watoto, ukashindwa kuwatunza. Watoto wale wakilia, watoto wale wakipiga kelele na makosa ni ya kwako, laana hizo zinakuja kwako. Kwa lazima umshukuru Mungu kwa kukuamini, kukupa watoto. Wamama mwe na hekima. Hata kama ni maombi ya siku 40, hata kama ni maombi ya siku 100, hayo maombi hakikisha hayaingiliani na ratiba zako za nyumbani na kuacha makwazo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.